Napenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea. Kwangu nilikuwa naona ni mtihani, nilikuwa naona ni magumu, ni mazito. Nilipata kibali nikaokoka, nikatoka kwenye dini ya Kiislamu, lakini mume wangu hajaokoka. Mume wangu alikuwa anavuta sigara, alikuwa anakunywa pombe, alikuwa anacheza bonanza, ni kitu kilichokuwa kinaniuma sana. Lakini napenda kumshukuru Mzee Nobeti, baba yuko Uganda. Nilifika nikamlilia. Napenda kukushukuru sana baba, asante sana. Mungu azidi kukuisha. Mimi kwangu nakuona kama babangu mchungaji wa pili. Nilimwambia baba, mimi hili mume wangu akija nimeokoka, nina imani, nafika ndani ananituma mimi nimfuatie sigara, lakini nikisikia kukataa, roho inaniambia hautaona neema ya Bwana. Nazifuata, lakini roho inauma. Alikuwa na kikosi cha wapambe, wanajua na muda wake wa kutoka kazini, anaenda bonanza anacheza hata 100,000 ni ndogo, 200,000 mpaka 500,000. Lakini kwa kuwa nilivumilia, Mzee Nobeti aliniambia vumilia, muombee. Sikukata tamaa, mimi na madumu ya maji na picha na nguo za mume wangu. Nikiingia ibadani hitaji naandika, wakisema nyosha mikono na nyosha neno moja. Lakini kuanzia mwezi wa 12 mume wangu wachezi bonanza, hanywi pombe, sigara, hata mpaka kiingia ndani alikuwa amepewa na tuzo kombe la wavuta sigara, yani ana mpaka na vya kunywamo sigara special, lakini yeye mwenyewe amepasua kwa mikono yako. Ni jambo ambao namshukuru Mungu sana sana, maana nikilinyamazia Mungu ataona sijatenda haki. Kitu kingine napenda kumshukuru sana, maana mimi nazidi kuimarika kuonekana ni mke bora kwa mume wangu. Mume wangu bado hajaokoka, lakini sasa hivi ni mwezi wa toba, yuko kwenye mwezi wa Ramadhani. Lakini mimi bibi mkubwa kumchagua mpikie chakula daku na futari, nampikia mimi japokuwa mimi ni Mkristo. Mungu anazidi kunionyeshea imani, ananiambia mke wangu, unaponipikia chakula hata kama nimefunga, naona imani, naona njia, ipo siku. Hiyo siku asemi, mimi najua kwamba anaponiambia ipo siku, najua baba alishaganiambia sio mara moja mara mbili, aliniambia mume wako hatakujaga hapa utaamini. Napenda kumshukuru Mungu. Wahudumu wa imba kwaya wananiambia si uje uimbe kwaya, niliweka nadhiri ndani ya moyo wangu. Mume wangu siku akikanyaga hapa, bora nipate kibali hata niwe shemasi wa kuwa nafagia bila kuchaguliwa kanisani.